Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Mimi ningependa kuambia vijana wa taifa la Kenya ya kwamba tukumbuke mahali Uhuru Kenyatta alitutoa na mahali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alituacha na mahali tuko sasa hivi. Kama kuna mwanasiasa ambaye amewahi tamani vijana wa Kenya wakuwe kimaendeleo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Na hii ninarudia ya kwamba Uhuru Kenyatta ndio mwanasiasa ambaye amesimama akasema ya kwamba ni wakati Gen Z kupigania haki yao na tusiogope ya kwamba yeye kama Uhuru Kenyatta yuko nyuma yetu. So nataka kuambia vijana ya kwamba chama chetu cha Jubilee haijawahi kufa, ni chama yenye iko. So tujipange kama vijana, tuingie katika kwenye ile mirengo ama ile chama ambayo inafanya maslahi ya vijana. Na mimi kama Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, nitawakilisha maslahi na kanuni ya vijana katika kwenye chama chetu cha Jubilee kama kiongozi wa vijana katika kwenye chama cha Jubilee. Na ndio maana nataka kuambia vijana, ukiangalia Uhuru Kenyatta, uangalie Jubilee, unaona Dongo Kundu. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaona Ahero Interchange. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaona SGR. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaangalia Northern Bypass. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaangalia ile barabara kutoka Isiolo kuelekea Marsabit. Ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unaangalia ile dual carriage ambayo imejengwa from Kisumu to Sirare. Ndugu zangu, young people and young women, mimi ningependa kuambia kwamba uchaguzi is about interest ya common mwananchi. Namna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya masuala ya ujenzi, hakuna mahali Uhuru Kenyatta alibagua. Taifa letu ilijengwa chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa na nia na ajenda yenye si ajenda ya ukabila. Ninaweza kusema ya kwamba kwa sababu hakuna region yenye hakupata barabara, hakuna region yenye hakupata ujenzi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Tumeona kwamba Kisumu ni mahali ambayo ilisahaulika kitambo, ilisahaulika miaka zote almost 30 years ago, lakini uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilifufua uchumi ya Kisumu, uchumi ya Western Region, kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na ajenda moja, ajenda ya kutuweka kama Wakenya pamoja, si ajenda ya Kikuyu, si ajenda ya Kalenjin, si ajenda ya Luos, si ajenda ya Luhyas, ila ni ajenda ya Wakenya. Ndio maana nataka kuambia vijana, mimi nitasema ya kwamba nitawakilisha ajenda ya vijana katika kwenye chama cha Jubilee tarehe 27 wiki ijayo kwa NDC, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa vijana, na kulingana yale maendeleo aliyofanya tunaweza hesabu yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya. Jambo la masuala ya elimu, Uhuru Kenyatta ndio rais aliongesha capitation from 9,000 hadi 22,000 kwa ajili ya elimu ya day school, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So Uhuru Kenyatta alikuwa na nia ya kuempower maisha ya Mkenya, common mwananchi. During Uhuru Kenyatta tumeona wamama wengi wao almost 90% walikuwa wanazaa katika kwenye hospitali kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na lengo ya kufanya kila Mkenya aishi ya kwamba yeye ni Mkenya, yeye ni mlipa ushuru, ushuru yake inamtumikia. Tumeona Linda Mama, Uhuru Kenyatta Muigai. Tumeona watoto wengi wamezaliwa chini ya Uhuru Kenyatta kwa hospitali. But nowadays tunaambiwa kipindi na SHA. SHA saa hii naweza thibitisha na nitoe evidence ya kwamba since Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ang'atuke, William Ruto na marafiki zake waliondoa Linda Mama wakaleta SHA. SHA saa hii ukienda kuzaa wewe mama lazima ulipe shilingi 8,000 ama 10,000 ndio utoke na mwanao na bibi yako katika kwenye hospitali. Yenye haikuwa inafanyika kwa uongozi wa Uhuru Kenyatta. Why now? Kwa sababu uongozi yenye iko sio uongozi wa maskini, ni uongozi wa tajiri. Na tuliambiwa Uhuru Kenyatta ndio tajiri, yeye haelewi masuala ya maskini. But during Uhuru Kenyatta tumeona kwamba Linda Mama ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inasaidia wamama.
Na hii ndio nataka kupongeza Mama Margaret Kenyatta, mama ya taifa. Alipokuwa hapa alikuwa anasaidia mumewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Sasa tuko na Mama Rachel, mama ya taifa, but Mama Rachel hawezi kutusaidia. Yeye anafanya miracle, anageuza maji kuwa maji, maji chafu kuwa maji safi. Inasaidia wangapi hiyo maji safi ambayo anafanya? So Mheshimiwa mama ya taifa Bi Rachel, tafadhali mama wetu, hebu iga mfano ya Mama Margaret Kenyatta, mtangulizi wako, ya kwamba Mama Margaret Kenyatta alikuwa anatupigania masuala ya uzazi, kwa sababu mambo ya Linda Mama na mambo ya hii kansa. Mama Margaret Kenyatta alileta kitu ambacho kinajulikana kama Beyond Zero kusaidia maskini sisi, but since waende retire, hatujui the role of mama wetu Mama Bi Margaret, Mama Bi Rachel Ruto. So tunashinda mama taifa, shida iko wapi? So hiki tu mfano mmoja ndio mama wetu pia wafurahi. Linda Mama tusaidie, Linda Mama tena rudishwe, kwa sababu tunadanganywa ati SHA ina cover. SHA ikavi masuala ya uzazi. Hiyo wache kudanganya ndugu zangu. Tumelipa bill ya hospitali hapa ya uzazi, watu wakijifungua. So nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, we are ready kusupport wewe, tuko tayari kukupigania, turejeshe uongozi ambao tuliona wakati uongozi wako, kwa sababu nowadays vijana wanapotea, vijana wanafinywa, vijana wanauliwa, vijana yani kila kitu imemess tangu Uhuru Kenyatta atoke kwa mamlaka. So nataka kuambia vijana, ingia mahali popote ambayo unajua hapa ni nini unaenda pale. So politics is about interest ya common mwananchi, nao jinsi Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Jambo langu ya mwisho, nataka kukanya kijana moja. Najua wewe ni Mluya ama wewe ni Bukusu. Mheshimiwa Governor Tanzania sio rika yako. Iwapo Wetangula amekulipa na William Ruto kuchafua jina ya Mheshimiwa Governor Tanzania John Natembeya, my friend, kula pesa ya Ruto polepole ama ukule pesa ya Wetangula polepole, iwapo wamekulipa. Kwa the way ambao unafanya analysis yako, wewe unafanya analysis kama mtu amelipwa na serikali.
Yawa.
David Wafula, najua kwamba unafanya analysis, but wacha kutumika na some politician kuchafua jina ya Mheshimiwa Governor Trans Nzoia ya kwamba yeye ni mole kwa upinzani. Governor ni governor wa Trans Nzoia. So hawezi tumia rasilimali ya Trans Nzoia kufanya campaign Nairobi na yeye ni governor. Akina Rigathi Gachagua hawajachaguliwa, wao wako huru. Akina Matiang'i hawajachaguliwa, Eugene Wamalwa hajachaguliwa. Governor akianza kutumia pesa ya campaign, mtasema kwamba governor ni mwizi. Nataka kuambia David Wafula, koma kwa mheshimiwa Natembeya. Kama unataka ulipwe, mpigie simu akulipe, ama unitume akulipe. But huwezi kuniambia ati kiongozi wetu ati kama ni mkabila, ati kama kuna mtu mkabila sana hii Kenya, Natembeya. Natembeya Trans Nzoia mtu sababu ende uangalie. Waziri wa fedha ni nani? Ni Mjaluo. Kwani kama yeye ni mkabila, si angeweka Mbukusu mwenzake? Bwana, heshimu Natembeya bwana. Hii jambo lako ya kulipwa na Wetangula, hii pesa ndogo ndogo achana nayo. Kama unataka kufanya analysis, endelea na analysis. But kama unataka kuingilia governor, ati governor ni mole. So wewe ndio uko na thermometer ya kupima Natembeya ni mole. Kwa sababu Natembeya alitembelewa na Murkomen. Murkomen ni waziri wa internal security. So akienda Trans Nzoia, so unataka governor atoroka toka kwa ofisi. Bwana wewe sijui wewe uko na kila aina gani bwana. Mimi nafikiria ni msomi, kumbe ni bwana akili tupu, wewe, ni kichwa tupu tu yenye haina hata nini hekima. My friend, heshimu the governor. Mimi ninakuheshimu, ndio maana siwezi kukutusi. Heshimu governor. Murkomen akikuja hata ofisi yoyote ya county government anawakilisha serikali kuu. So akiwakilisha serikali, governor hawezi toroka hata kama governor anapinga serikali. But unasema ati governor ati aliletewa hongo na Murkomen. Shame on you bwana Wafula bwana. Heshimu governor, governor sio rika yako, na kama unataka pesa tafuta njia nyingine. Natembeya afanyi mambo ya handout. Natembeya afanyi mambo ya malipo. Sisi tunamtetea Natembeya kwa sababu amequalify namna anaongoza Trans Nzoia, kila kabila amepangwa. So wewe kutuambia Natembeya ni kabila, si angeweka Bukusu yote ama Maragoli ndiye angeweka kule Trans Nzoia katiwa kwenye ofisi. Bwana heshimu bwana Natembeya, Natembeya sio rika yako. Kula pesa Wetangula pole pole. Wetangula tumetoa Western. So kama unataka waambie akimaliza speaker, wewe pia umalize na hiyo studio yako, mfuate mahali kwa sababu Western ni Simba ni moja, ni Natembeya. Koma, na kama utaunda koma, tutakukomesha kwa lazima. Asante sana, Mungu awabariki.